Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea na dhambi yetu ya 16 ambayo ilikuwa ni kufanya ghushi kwa imamu, kuwafanyia ghushi raia wake ambao anaowaongoza na kuwadhulumu kwake yeye huyo imamu, huyo kiongozi, kuwafanyia dhulma katika haki zao, kuwatekelezea akawa hatekelezei, katika kuwaongoza vizuri akawa hawaongozi vizuri, bali yeye akawa mtu huyo anawafanyia dhulma. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ayyuma ra'in, kiongozi yoyote, ghasha ra'iyatahu, atakayewafanyia ghush raia wake, akawafanyia ghushi raia wake ambao yeye anawaongoza, fahuwa finnar, basi akija akafa na hali hiyo bila ya kurejea kwa Mungu, bila yeye kuleta toba katika dhambi yake, mtu huyo ataingia motoni. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man istaraahu Allah, yule ambaye atakayekuwa amemtawalisha Mwenyezi Mungu raiyata, raia wengi, raia wachache, thumma lam yuhitha, kisha yeye akawa hakuwazunguka, akawa mtu huyo hakuwazunguka kwa kuwapa nasaha nzuri, kwa yeye kuwa karibu nao kwa atia mbalimbali za kimwili na za kiroho, akawa mtu huyo yuko mbali nao, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu humharimishia yeye pepo. Akawa yeye mtu huyo hao anaowaongoza ambao wako chini yake, yeye akawa hakuwa zunguka kwa yeye kuwa karibu nao, kuwashughulikia mambo yao, kuwaelimisha kupata ilmu kwa ajili ya dini yao. Akawa mtu huyo yeye na mambo yake, yeye na shughuli zake. Basi mtu huyo akija akifa na hali hiyo, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo. Na vile vile amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika tamko jinginelo kwamba yamutu wa huwa ghash, na kawa mtu huyo amekufa na hali ya kuwa yeye anafanya ghushi liraiyatihi, kuwafanyia ghushi hao ambao anaowaongoza ambao ni raia wake, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo. Waqal, na vile vile akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ma min hakim, hakuwa hakimu yoyote, yahkumu baina nnas, ambaye hakimu huyo anatoa hukumu kati ya watu. Ma min hakim, hakuwa hakimu yoyote, kadhi yoyote, kiongozi yoyote, yahkumu baina nnas, anayetoa hukumu kwa watu, illa hubisa yauma alqiyama, isipokuwa mtu huyo atafungwa mahbusu siku ya Kiyama. Wa malakun akhidh biqafah, na hali ya kuwa malaika watakuwa wameshika kisogo chake. Fa in qal, basi ikiwa Mwenyezi Mungu mtukufu atasema alqi, enyi malaika zangu, mtu huyu ana hukumu mbaya, alikuwa akitoa hukumu mbaya huko duniani, alikuwa ni kadhi ambaye anatoa hukumu mbaya huko duniani. Basi mtu huyu akafa hali ya kuwa hali hiyo anayo, basi alqi, mtu huyo mtoseni katika moto wa Jahannam. Faalqahu fahuwa fi jahannama 40 kharifan, basi mtu huyo malaika yule atakuwa atamtosa katika moto wa Jahannama kwa muda wa miaka, aikae yeye katika moto wa Jahannama kwa muda wa miaka 40. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii ameitaja Imamu Ahmad. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ya kuwa wailun ole, ya kuwa wailun, ole wao, adhaba kali itawathibitikia, lilumara, wale ambao ni viongozi ambao hawaendi kuwaongoza watu kwa mujibu wa uongozi wao, namna ambavyo Mungu alivyoelekeza na Mtume alivyoelekeza, wakawa wanawaongoza watu kwa matamanio ya nafsi zao tu. Wailun lilumara, ole wao viongozi, ole wao viongozi. Ukiwa wewe ni balozi wa nyumba kumi, ole wako. Ukiwa wewe ni imamu wa msikiti, ole wako. Ukiwa wewe ni shekhe wa kata, ole wako. Ukiwa wewe ni shekhe, ni shekhe, ni shekhe, ni shekhe au kiongozi au kiongozi, hauendi kwa mujibu ambavyo Mungu alivyokuelekeza, ole wako, adhabu kali itakufika. Wailun lilurafa, ole wao wale ambao wanaowadulisha na kuwafahamu na kuwafahamisha watu mambo ambayo ni ya ghaibu, mambo ambayo yaliyomo katika nyoyo za watu, wanawapigia wao ramli, hili hivi, hili hivi, hiki hivi, hiki hivi.
Ole wao, ole wao watu hao. Na hili kwa kweli ni dhambi ambalo limewashinda wengi sana, na hasa wale ambao wanaotafuta riziki kwa njia ambayo Mungu aliyoharimisha, kufikia mwahala wanajiingiza katika vitu hivi ambavyo hawana ilmu navyo. Wailun lil umana, ole wao wale ambao walioaminiwa. Umeaminiwa wewe katika msikiti, umeaminiwa wewe katika kata yako, umeaminiwa wewe katika wilaya yako, umeaminiwa wewe katika mkoa wako, ukawa unakwenda tofauti na ulivyoaminiwa. Ole wako wewe. Mtume anasema kuwa la yatamannayanna ahadukum ay aqwamun yawma alqiyama, la yatamannayanna aqwamun yawma alqiyama, wallahi wallahi wallahi, watatamani hao viongozi siku ya Kiyama kwa mambo ambayo waliyoyafanya, kwa mambo ambayo waliyoyatenda, ima katika uongozi wao, ima katika kupiga kwao ramli, ima katika kuaminiwa kwao, wakaenda hovyo. Watatamani siku ya Kiyama kutokana na adhaba ya Mwenyezi Mungu itakavyokuwa imeenea, watatamani kuwa anna dhawaibahum, ya kuwa nywele zao za utosini, kanati mualaqatan bithuraya, zingekuwa nywele hizo na wao wenyewe wamening'inizwa katika nyota ndhimira zile nyota ambazo huwa zinajikusanya zinakaa mahala pamoja zinawaka mno, kwamba wangekuwa wamening'inizwa katika nyota hizo, halafu wakawa wananing'inia. Halafu katika kuning'inia watu wale wakaachiwa, wakatoka huko wanaporomoka mpaka katika ardhi. Adhaba hiyo wao wangiona ni adhaba ambayo ni rahisi mno, wateketezwe kwa wao kufanywa hivyo. Lakini mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi